Tutaangalia atakbiru lilkhafdhi warraf'i fi sujudi tilawati kharija salati, kupiga takbira wakati mtu anakwenda kusujudu na pindi anapoinuka kutoka kwenye kusujudu, pindi anapokuwa nje ya swala, ikiwa mathalan anasujudu sujudu atilawa. Ikhtalafa alulama, maulama wamekhtalifiana fi takbiri lisujudi tilawati, kupiga takbira kusujudu kwa ajili ya kusoma Qur'an, fil khafdhi, ikiwa unakwenda katika kusujudu, warrafi, na pindi unapoinuka, kharija salati, inapokuwa ni nje ya swala, ala aqwalin, wamekhtalifiana kauli nyingi sana. Aqwaha qaulani, kwenye hizo kauli nyingi ambazo zina nguvu ni kauli ngapi? Mbili. Kumbukeni tunaangalia ile takbira pindi unaposoma aya ikawa imetaja sehemu ya kusujudu, unapokuwa nje ya ibada ya swala, mwenyewe umekaa wasoma Qur'an, kisha ukafika kwenye aya ambayo imetaja sehemu ya kusujudu. Sasa tunaangalia hii takbira unapokuwa nje ya ibada ya swala. Maulama wamekhtalifiana jambo hili, kauli nyingi, lakini kauli ambazo zina nguvu za maulama hao ni kauli ngapi? Ni kauli mbili peke yake. Alqaulu la awwal, tuangalie kauli ya kwanza. Yusannu takbiru, ni sunna kupiga takbira lisujudi tilawati, pindi unaposujudu kwa ajili ya kusoma Qur'an, fil khafdhi, unapokwenda kusujudu, warrafi, na pindi unapoinuka, kharija salati, nje ya swala. Kauli ya kwanza ni sunna, unapopitia aya ikataja mahala pa kusujudu, upige takbira wakati unakwenda kusujudu, na upige takbira wakati unatoka kusujudu. Kauli ya kwanza inasema hili ni jambo la nini? La sunna. Wa hadha biittifaqi almadhahib alfiqhiyyati alarba'ati, haya ndiyo makubaliano ya madhehebu ya fiqhi manne: Alhanafiya upande wa Abu Hanifa, Walmalikia na upande wa Imamu Malik, Washafiia na upande wa Imamu Ashafi'i, Walhanabila na upande wa Ahmadu ibn Hanbal, ya kwamba wameafikiana kwamba ni sunna kupiga takbira wakati unakwenda kusujudu sujudu tilawa, ile sijida unaposoma Qur'an, na vile vile unapokuwa unainuka kutoka kwenye sijida hiyo, ni sunna mtu kuleta nini? Takbira. Kwa hiyo utasema Allahu Akbar, umetoka Allahu Akbar. Nenda kwenye kitabu Hashiyatu Ibn Abidin, kitabu nambari 2 ukurasa 106. Nenda kwenye kitabu Mawahibul Jalili, kitabu nambari 2 ukurasa 361. Nenda kwenye kitabu Al-Majmu'u Lin-Nawawi, kitabu nambari 4 ukurasa 64. Nenda kwenye kitabu Al-Mughni Libni Qudama, kitabu nambari 1 ukurasa 444. Wadhalika lilaati, na hilo ni kwa sababu hizi zinazofuata. Awalan, sababu ya kwanza, liannahu sujudun munfaridun, kwa sababu ile ni sijida ya pekee. Tuelewana vizuri, hakuna sijida nyingine hapo. Ilichokupelekea mpaka usujudu ni kwa sababu ya kuisoma hiyo aya imetaja ndani yake nini? Kusujudu. Kwa hiyo itakuwa ni sijida peke yake iliyokufanya uweze kusujudu. Fashuria lahu takbiru, Hapo ikawekwa sheria kupiga takbira fi ibtidaihi, wakati mwanzo unaanza kusujudu, warrafi minhu, na pindi unapoinuka kutoka kwenye kusujudu, kasujudi sahwi ba'da salam. Hiyo ni kama mfano wa kusujudu unapokuwa unasujudu sujudu sahwi baada ya nini? Baada ya salamu. Tuliwahi kuzungumzia hapa sujudu sahwi ziko aina ngapi? Mbili. Kuna sujudu sahwi ya yule ambaye kwamba aliyepunguza kitu ndani ya nini? Ya swala, na kuna sujudu sahwi ya yule aliyeongeza kitu ndani ya swala. Yule aliyepunguza kitu ndani ya swala, kama amesahau kikao cha kwanza kukaa, mnaita tahiyatu ya kwanza ile, ndio watu huwa wanakuelewa. Ikiwa umeisahau kabla haujatoa salamu, atakiwa usujudu sujudu asahwi, kwa sababu umepunguza kitu katika nini? Katika swala. Lakini hii ya aina ya pili ni pindi unapoongeza kitu katika swala. Swala ni rakaa nne, ukaswalisha rakaa ngapi? Tano. Swala ni rakaa mbili, ukaswalisha tatu. Swala ni rakaa tatu, ukaswalisha nne. Unapokuwa unataka kusujudu sujudu sahwi, inakuwa ni baada ya kutoa salamu. Ukishatoa salamu yako sasa ndio unasujudu sujudu asahwi. Sasa anasema hii ni kama mfano ya mtu ambaye aliongeza rakaa katika ibada ya swala kisha akasujudu sujudu sahwi baada ya kutoa salamu. Je, huyu ambaye anayesujudu baada ya kutoa salamu huwa anapiga takbira ya kumpeleka kusujudu na kuinuka ama hapigi takbira? Huwa anapiga nini? Takbira. Sasa anasema mfano wake ni huo. Nenda kwenye kitabu Al-Mughni libni Qudama, kitabu nambari 1 ukurasa ni wa 444. Thaniyan, sababu ya pili, qiyasan ala sajadati salat, hiyo imekisiwa ni kama mfano wa sijida kwenye ibada ya nini? Ya swala. Na sijida kwenye ibada ya swala lazima ukisujudu Allahu akbar, ukitoka kwenye sijida Allahu akbar. Imekisiwa upande huo. Nenda kwenye kitabu Fathul Qadiri Lilkamali bin al-Humami, kitabu nambari 2 ukurasa ni wa 25. Alqaulu thani, tunaangalia kauli ya pili, yukabbiru lilkhafdhi faqat. Kauli ya maulama wa pili, yule ambaye atakuwa yuko nje ya swala, amekaa anasoma Qur'an, akapitia aya inamtaka asujudu, basi anakuambia yukabbiru lilkhafdhi faqat, atapiga takbira ya kumpeleka kusujudu peke yake. Wala yukabbiru lirraf'i, wala hatopiga takbira ya kumtoa mahala aliposujudu. Umefika mfano mwisho wa aya, sio kalla la tuti'hu wasjud waqtarib, Allahu akbar, unaenda kusujudu. Ukitoka kusujudu hausemi kitu, unaendelea na nini? Na Qur'an. Hiyo ni kharija sala ya jamaa, ni nje ya nini? Ya swala. Hii ndiyo kauli ya pili. Wa hadha alqawlu riwayatun an Abi Hanifa, ndo anakwambia hii kauli pia ni riwaya, ni sehemu ya mapokezi pia ya nani? Abi Hanifa. Wakhtarahu ba'd alhanabila, pia wameichagua baadhi ya wafuasi wa Ahmad ibn Hanbal wa Ibn Baz, na mwanachuoni Ibn Baz, wa Ibn Uthaymin, na mwanachuoni Ibn Uthaymin. Wadhalika, na hilo jambo mpaka ufanye hivyo, kupiga takbira peke yake katika kusujudu, wakati unainuka usipige takbira ya kuinuka, liadami wurudi nassin, ni kwa sababu ya kukosekana kupokelewa dalili yadullu ala thubuti takbiri, ambayo itatoa muongozo juu ya kuthibitisha hii takbira inda rafi, wakati unainuka min sujudi tilawa, kutokamana na sijida ya kusoma Qur'an. Kwa sababu hakuna dalili hiyo, Ya kwamba ikiwa uko nje ya swala hakuna dalili inayothibitisha kuna takbira ya kukutoa pale uliposujudu uweze kukaa na uendelee na Qur'an. Hiyo pia wameichukua kwamba ni dalili wewe hufai kupiga takbira ikiwa unatoka sehemu ya kufanya nini, ya kusujudu. Nenda kwenye kitabu Majmuu Fatawa Ibn Baz, kitabu nambari 11, ukurasa ni wa 410.